Away from that, people living with physical challenges in Bungoma County celebrated their 20 years since the formation of the Bungoma County Disability Dialogue Forum. They have called on Bungoma County government to be responsible. They say despite the constitution making it clear that 5% of the jobs in the regional governments will be allocated to the disabled, Bungoma County has only achieved 1% of it.
Ningependa kukaribisha watu wa Bungoma na watu wa Kenya mzima kwa International Day for Persons with Disability. We shall be hosting the national event this year hapa uwanja ndege. Bungoma tumekuwa so lucky this year. We've hosted so many events for the national. Na before that, on 2nd tutakuwa na build up activity inaitwa Town Hall Meeting in partnership with Kibabii University. Kibabii will be hosting us for the town hall ambayo tuta discuss thematic areas yenye inahusiana na inclusion kwa maneno ya walemavu. Na hizi thematic areas ni karibu tatu. Kuhusu social protection issues, tutaongelea pia kuhusu leadership na pia tutaongelea kuhusu service delivery. So hizo ndio itakuwa issues zenye tutadiscuss. Ikifika sasa 4th tukicelebrate, tutakuwa tuna celebrate tukiwa tunajua mahali tumefika na maagano ile tumeweza kujadiliana na kupata way forward.
Tumeona, tumejaribu kuregister, tumefanya hiyo assessment ya ulemavu, tumeona watu wengi sana. We have services ambazo zina range from ophthalmology, services ambazo zina range na physical disability, services ambazo zinakuja mpaka hearing disability, services ambazo zinakuja progressive disabilities, and then finally we offer what we call maxillofacial disabilities.